Sekta ya madini ni kwa namna gani inaingiza pato lake katika taifa licha ya changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta hiyo. Kwa undani wa uchambuzi huu tujiunge na mwandishi wetu Makrina Sioverwa.
Tanzania ina utajiri wa mali nyingi za asili. Madini ni moja ya utajiri mkubwa katika taifa la Tanzania ambao huchangia kiasi kikubwa katika pato la taifa. Katika kila pembe ya nchi, Tanzania imejaaliwa kuwa na migodi inayosifika kutoa madini ambayo yamekuwa yakitafutwa katika soko la dunia. Baadhi ya migodi hiyo ni Buzwagi Shinyanga, Tanzanite One Arusha, pamoja na mgodi wa dhahabu wa Geita. Katika kusimamia na kuhakikisha sekta hii inakuwa kwa kasi kubwa na kuchangia katika pato la taifa kwa kiasi kikubwa na hatimaye Tanzania kuweza kufikia uchumi wa kati, serikali imeamua kuweka chombo ambacho kitasimamia na kuiendesha sekta hii ili kuzidi kuongeza faida kubwa katika taifa. Ndipo hapo Shirika la Madini la Taifa likafufuliwa, lengo likiwa kuwaendeleza wachimbaji wadogo wadogo pamoja na usimamizi katika sekta hii. Zena Kongoi ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Madini la Taifa.
Kusimamia na kuendeleza migodi ya madini mbalimbali kwa niaba ya serikali. Mfano mmojawapo kwa sasa hivi shirika tuko kwenye ubia na kampuni binafsi inayoitwa Tanzanite One Mining Limited kwenye kupitia ile leseni ya uchimbaji iliyopo Kitalu C eneo la Mirerani ambapo tunachimba Tanzanite One, Tanzanite. Kwa hiyo pale shirika kwa niaba ya serikali linamiliki 50% ya leseni ya uchimbaji na ile kampuni ya Tanzanite One Mining Limited inamiliki 50%. Lakini eneo jingine ambalo tunasimamia kwa niaba ya serikali ni mgodi wa Buckreef Gold Mine ambao uko Geita. Kwenye mgodi huu shirika kwa niaba ya serikali tunamiliki 45% ya hisa na wenzetu kampuni binafsi ya Tanzam 2000 inamiliki hisa ya 55%. Maeneo mengine tuna jukumu kubwa la kuibua miradi mipya ya madini pamoja na kufanya utafiti, kufanya uchorongaji mpaka ambapo tunafikia kwenye miradi mipya na hatimaye kuisimamia.
Wakati wengi wa Watanzania wakiamini sekta ya madini huajiri idadi kubwa ya watu ambao ni wageni, tafiti zinaonyesha 90% ya waajiriwa katika sekta hii ni wazawa na huku 4% mpaka 8% ndiyo wageni. Utafiti huu unakuja wakati tayari Tanzania imejiwekea malengo ya kufika katika uchumi wa kati. Je, sekta ya madini kupitia Shirika la Madini la Taifa ni kwa namna gani wao wanaunga mkono juhudi hizi? Zena Kongoi na Alex Lutagelelwa wanabainisha.
Mtazamo saizi wa serikali ni kuwa na Tanzania yenye viwanda, kufikia uchumi wakati wa viwanda. Na sisi shirika la madini tumejiweka hapo kwa ajili ya kuhakikisha tunatimiza hiyo ari ya serikali. Kwa hiyo tuna miradi miwili ambayo iko kwenye stage ya juu inaitwa Advanced Project. Mradi wa kwanza ni ule wa makaa ya mawe Kiwira. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kufikia mwakani 2017 tutaanza hatua za utekelezaji.
Uchimbaji ule utaleta ajira kwa Watanzania, uchimbaji ule utaleta kodi serikalini. Kwa hiyo tunachangia kwa kiasi kubwa kwenda kuinua pato la taifa kutoka sehemu moja uliopo kwenda juu kidogo.
Kwa mujibu wa Wizara ya Nishati na Madini, utajiri wa Tanzania unazidi kuongezeka zaidi hasa kupitia sekta ya madini kutokana na ugunduzi wa maeneo mapya yenye migodi, hivyo kufanya serikali kutupia macho sana katika sekta ya madini. Ni ngumu sana kwa serikali kuingia kufanya biashara, lakini katika sekta ya madini serikali inafanya hivyo. Nini kimewafanya wao kujiingiza katika uwekezaji wa sekta ya madini? Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nishati na Madini anayeshughulikia madini, Profesa James Mdoe anaeleza.
Serikali itawekeza kimkakati kwenye miradi ya kimkakati. Kwa hiyo STAMICO wako hapo ili kuweza kuwekeza kimkakati kwenye miradi mbalimbali. Kwa hiyo tunajipanga vile vile kuimarisha STAMICO ili iweze kuwekeza kwenye miradi mbalimbali, na kama mtakavyokuwa mmeshaona ni kwamba wana miradi sasa hivi ipo na inaendelea kuimarika siku kwa siku. Kuna mradi wa bati kwa Kyerwa, kuna mradi wa Tanzanite wako na ubia na wawekezaji wa Tanzanite One. Lakini kuna miradi kwa mfano sasa hivi tunaongelea sasa kufufua Kiwira. Kiwira nao ilikuwepo lakini Ilikufa. Sasa hivi STAMICO wako mle na tuko katika kufufua Kiwira na yenyewe ili iweze kuzalisha. Kwa hiyo kwa kifupi tunayo malengo mapana tu na hayo uliyotaja ni baadhi.
Takwimu zinaonyesha kuwa madini yanachangia 3% ya pato la taifa, na hivi sasa serikali imejiwekea mikakati ya kuhakikisha madini yanatoa 10% ya pato la taifa kufika mwaka 2025. Macrina Siovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.